Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao ni wawakilishi pekee wa klabu bingwa barani Afrika kutoka nchini Tanzania wanatarajia kusafiri siku ya kesho alfajiri kuelekea kule nchini Guinea. Mara hii inatokana tu baada ya kufanya mazoezi yake ya mwisho, na siku ya jana tulishuhudia uzinduzi wa jezi kali ambazo zinakwenda kutumika katika michuano hii, ambapo wataanza ugenini siku ya tarehe 11 dhidi ya Horoya Athletics ya pale nchini Guinea. Kupitia hiyo, timu hiyo imetaja orodha ya taarifa ya wachezaji ambao pamoja na benchi la ufundi ambao watasafiri na timu hiyo kuelekea kule nchini Guinea. Kikosi kitaondoka na msafara wa watu 45, wachezaji watakuwa 25, benchi la ufundi pamoja na viongozi. Timu itasafiri na ndege ya shirika la ndege ya Ethiopia, Ethiopian Airlines. Kikosi kitapitia nchini Ethiopia, maanake kitatua katika mji wa Addis Ababa na kubadili ndege mpaka Guinea ambapo wanategemea kufika kesho jioni. Nikinukuu maneno kutoka kwenye ukurasa wa Simba App kabla sijakwenda kutajia orodha ya wachezaji ambao wanasafiri na timu hiyo, ni pamoja na ni kwamba wanatarajia kikosi kitakapofika nchini Guinea wachezaji kufanya mazoezi ya utimamu wa mwili na kuondoa uchovu wa safari. Na kikosi kitaondoka saa 10 alfajiri asubuhi. Lakini moja kwa moja ni kupeleke kwenye listi ya kikosi ambacho kitaondoka na timu kupitia benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Roberto Oliveira Robertinho pamoja na msaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda. Kwa upande wa magolikipa atakuwepo Aishi Manula, Beno Kakolanya na Ali Salum Juma. Kwa upande wa defenders nikimaanisha mabeki wataongozwa na Shomari Kapombe, Israel Mwenda, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Henock Inonga Baka Varane, huyu atakuwepo Joash Onyango Ochieng, Erasto Edward Nyoni Muhu, Kennedy Muson, Kennedy Juma samani, kumradhi Kennedy Juma, Mohamed Ouattara. Midfielders atakuwepo Ismail Sawadogo, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Nasoro Kapama, Clatous Chota Chama, Pape Sakho na Kibu Dennis. Kwa upande wa striker John Bocco Rafaeli atakuwepo, lakini taarifa za kuleta faraja ni kwamba Moses Phiri naye atakuwepo kwenye msafara huu, Jean Baleke atakuwepo, Habibu Kyombo atakuwepo, Mohamed Musa atakuwepo. Ambaye amebaki nchini Tanzania ni pamoja na Augustine Okra ambaye alipata maumivu makali sana siku ya Jumapili wakati alipokuwa akicheza mchezo dhidi ya Al Hilal. Na kwa upande wa viungo nikimaanisha midfielders ambaye hayupo kwenye listi ya wachezaji watakaosafiri na timu ni pamoja na Jonas Gerard Mkude pamoja na Saido Ntibazonkiza ambao wanaonekana kuwa na shughuli ishu zao bado hazijakaa vizuri. Nikusihi tuzidi kukaa hapa, tuzidi kupeana taarifa, tetesi, makala mbalimbali ambazo huwa tunakukusanyia na kukuletea hapa.